Mimi nitasema tu kwa walimu popote walipo, tuwe na kauli mbiu ifuatayo wote sisi, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na nadhani wakati nilivyokuja nilisema, akija mwalimu wizarani tumtreat kama mfalme au malkia, tumpe heshima, tusimuone kwamba huyu amebaki kule kwa sababu mimi ni bora kuliko ndio nimekuja huku. Tuwaheshimu sana walimu. Let's have a slogan. Happy teachers, better students. Happy teachers, best education. Let's go with this slogan. Happy teachers, better students. Happy teachers, best education. Tunayo kazi vile vile sasa hivi ya hao walimu waliopo, tuwaonyeshe kwa dhati kwa kila tunachofanya kwamba tunawathamini. Hizi hatua nyingine tunazo, zinatuhusu sisi, TAMISEMI, utumishi, serikali yetu kwa ujumla, na mikakati ipo na wala sitaipitia sasa hivi. Naamini pengine mmejadili, lakini hili la kumweka mwalimu katikati, unaweza ukawa na jengo zuri la marumaru na umeme na makompyuta na kila kitu na wanafunzi, hakuna mwalimu, hakuna shule, au sio jamani? Lakini tumewahi kupitia sehemu ambapo wako wanafunzi, uko mti mzuri wenye kivuli na ubao wa chaki, yuko mwalimu, shule unayo huna. Kwa hiyo happy teachers, better students. Happy teachers, best education. Hilo nawaachia hilo, tulibebe, tuliimbe, tukumbuke. Maana yake ni kwamba sisi wote popote tulipo tuonyeshe heshima kubwa, tuwaonyeshe walimu tunawathamini, kwa sababu rais wetu tangu aingie madarakani wanajua hatua ambazo wamezichukua: kupanda vyeo kwa mserereko, kuongeza ajira ya walimu, fedha katika ujenzi wa nyumba za walimu. Juzi tumezindua program ya uendelezaji wa kada ya walimu pale Diamond Jubilee. Na hayo tunafanya, tunapewaga maelekezo na rais wetu. Tunataka mfocus kwenye kuboresha mazingira ya utendaji kazi wa walimu. Bado tuna changamoto, hatuwezi kudanganyana. Lakini tunadhani kasi ambayo tunakwenda nayo na msukumo tulionao kutoka kwa rais wetu, kwa kweli tunaona tunaanza kupiga hatua. Mtu asiseme kwamba tunasema hamna changamoto, zipo. Nachosema kwa hakika kabisa kwamba kwa chini ya uongozi wa rais wetu tutaenda vizuri.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.